Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe ambaye uko hapa katika kanisa la Magadishu, tunapenda kukualika katika siku hii njema, siku ya maombi na maombezi. Na katika masaa haya tunaye Pastor Isack Komanya ambaye anaenda kukubariki kwa somo zuri ambalo litakusogeza karibu na msalaba wa Mwokozi. Dakika 15 ambazo zitakupeleka magotini pa Mungu, na popote pale ulipo, andaa tatizo lako na shida yako. Baada ya ibada hii tutakuwa tuna maombi muhimu kwa ajili yako, na ninaamini utabarikiwa. Endelea kufuatilia Utakaso TV, Omba Mungu TV na Mfariji TV, maana ni channel za matumaini kwa maisha yako. Mungu akubariki sana, na nipende kukaribisha Pastor Isack kwa ajili ya neno katika jioni hii ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Omba Mungu TV, Utakaso TV na Mfariji TV, kwa namna pekee nipende kukukaribisha na kukualika katika kituo hiki makini cha kanisa la Waadventista wa Sabato Magadisho, mahali ambapo pamekuwa ni kituo cha kukutana na Bwana kwa njia ya maombi. Wamekuwa wakija watu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mkoa wa Arusha, wanafika mahali hapa, wanakutana na Mungu wao katika maombi, na kwa jinsi hiyo Mungu amekuwa akiwaponya na kuwafungulia katika changamoto na mahitaji yao. Jioni ya leo ni kukaribishe pia katika mwendelezo wa vipindi vyetu, wewe uliyeko mahali hapa na mtazamaji, tuendelee kuungana pamoja kujifunza neno la Bwana. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo kwa muda huu mchache ulioko mbele yetu, ninatamani tujifunze neno la Mungu. Neno la nani? Neno la Mungu. Neno lenyewe halitokani na mwanadamu, neno lenyewe halitokani na mtu, neno lenyewe halitokani na fikra za mwanadamu, isipokuwa neno ambalo natamani tujifunze jioni ya leo ni neno linalotoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Somo letu fupi jioni ya leo linasema siri ya mafanikio. Siri ya nini? Ya mafanikio. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, mfalme wa amani, tunatamani leo tuijue na tuifahamu siri ya mafanikio. Akina Danieli, akina Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa nini katika mambo yao walifanikiwa? Bwana, leo utuelekeze, utufundishe kwa neno lako tuijue siri ya mafanikio. Kwa jina la Yesu, amen. Wimbo namba 54 ni wimbo unaosema nataka nimjue Yesu. Mtunzi wa wimbo namba 54 yeye anaitwa ni binti au nimuite mama moja, anaitwa Eliza Edmunds. Eliza Edmunds alizaliwa mwaka 1851. Mwaka 1851 alipozaliwa, miaka ikaendelea kama tunavyofahamu na kutambua ukuzi na utambuzi wa fahamu na fikra za mwanadamu, maisha yakaendelea. Eliza akafanikiwa akapata elimu. Eliza akafanikiwa akasoma elimu ya msingi, akasoma elimu ya sekondari, akasoma advance, akasoma hatimaye Eliza akasoma hadi elimu ya juu, elimu ya chuo kikuu. Bwana ni mwema. Maisha yalipoendelea, alipohitimu masomo yake ya walimu katika ngazi ya chuo kikuu, alipata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mwalimu wa shule moja katika eneo ambalo Eliza alikuwa anaishi. Ilimchukua muda mchache sana Eliza kuweza kuchukua nafasi yake ya kazi, kuweza kumudu kazi aliyochaguliwa kuwa mwalimu wa shule ya msingi. Maisha yalipoendelea, safari ilipoendelea, maisha yalipoendelea, safari ilipoendelea, ikafika wakati baada ya miaka michache akawa anaishi maumivu ya mgongo, maumivu ya mgongo, maumivu ya mgongo, maumivu ya mgongo yakaendelea kumsumbua, yakaendelea kumsumbua, akawa anapoteza matumaini. Wakati mwingine akawa anajisikia kuumia, akatamani kumkufuru Mungu, lakini Lakini haikuwezekana. Akatamani kusema jambo moja kwa ajili ya Mungu, lakini moyo unakataa. Kadri maisha yalivyoendelea, Elisha alitamani kukata tamaa, lakini iko siri ya mafanikio katika changamoto. Mpenzi mtazamaji, iko siri ya mafanikio katika maumivu unayoyapitia, iko siri ya mafanikio katika changamoto unayopitia. Na ndio maana leo natamani tujifunze kwa namna pekee, tuifahamu hii siri ambayo wenzetu Elisha ilimpelekea hadi akaamua kutunga na kutunga wimbo namba 54. Maisha yalipoendelea, Elisha akaamua kusitisha hata kazi yake aliyokuwa anaifanya kwa sababu maumivu ya mgongo yalizidi. Maisha yalipoendelea, ikafika wakati akashindwa kabisa kufanya chochote. Akawa ni mtu wa kulala kitandani, akawa ni mtu wa kulia, akawa ni mtu wa kujawa na mawazo, akawa anahisi kukata tamaa. Lakini wakati ulipofika, Elisha akiwa katika kitanda chake, ndipo mawazo yanamjia na sauti inasikika ikisema, nataka nimjue Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani leo katika jumuiya ya waumini tulioko mahali hapa, ya kwamba katika changamoto aliyo nayo, ya kwamba katika maumivu uliyo nayo, shida uliyo nayo, unatamani kumjua Yesu? Yumkini unalala njaa. Katika njaa tunasema natamani kusikia habari za Yesu. Katika ugonjwa ulio nao unatamani kusikia habari za Yesu. Katika changamoto ya kimaisha ulio nayo unatamani kujua habari za Yesu. Unajua kuna mambo mengine unaweza ukafikiria usipate majibu, unaweza ukawaza usipate majibu, lakini kumbe kiuhalisia ni kwamba moja ya mambo ambayo yamekuwa yakituumiza, moja ya mambo ambayo yamekuwa yakitujeruhi, tunapoteza matumaini, hatujawa na ile shauku ya kumjua Yesu. Elisha anasema I want to know more about Jesus. Ya kwamba katika hali yoyote ile, jambo la kufanya kama wanadamu tunaoishi katika dunia hii, jambo la kufanya iwe katika hali nzuri, katika hali mbaya, jambo la kufanya litakaloweza kutufanya tuinuke, tukomae, tuimarike, lazima tutamani kujua habari za Yesu kila wakati. Halo, halo. Rafiki yangu, umetamani kujua habari za Yesu katika changamoto ulio nayo? Sikiliza, Elisha akiwa katika kitanda chake, ndipo anaanza kupata maneno haya yanayosema, nataka nimjue Yesu, tena nizidi kumfahamu, ni ufahamu upendo wake zaidi zaidi, nimjue yeye, nimfahamu yeye, nimtambue yeye. Huyu Yesu ambaye licha kunifanya mimi nionekane leo, watu wananitazama wanadhani yeye amepelekea, licha ya kumpenda mimi ndio maana nimeugua, ndio maana naumwa. Hapana, hata huu ni upendo wake. Ninachotamani kukijua mimi si ugonjwa nilionao, ninachotamani kukijua ni habari za Yesu. Haleluya! Maana nipo kitandani lakini napumua, nipo kitandani nakula. Ni mara ngapi leo umewahi kukaa na kuwaza na kusema upo katika ugonjwa lakini Mungu anakutendea mambo. Upo katika ugonjwa lakini Mungu anakutendea mambo. Upo katika changamoto fulani, katika njaa, katika maumivu fulani, lakini unamshukuru Mungu. Sikia nikwambie, hali yake ilipozidi kuendelea, wimbo unakuja ukamilika. Anasema beti la 4, nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake kamili. Mwaka 1920 Elisha akalala mauti akiwa na umri wa miaka 69. Sasa nisikilize, ni kwa nini leo tumeonekana kuwa na ibada ya kila Jumatano? Kwa nini leo imeonekana tukiwa na ibada ya kila Ijumaa? Siku ya Sabato tupo kanisani. Watu wanasema nimeomba sana lakini sijibiwi. Wewe unaomba, wenyewe wanasema nimefunga sana mbona sijibiwi? Sikiliza, mambo mengine yanakuja. Kinachotangulia katika mafanikio ya kiroho ni kumjua Yesu. Haleluya! Ni kumfahamu Yesu na kumtambua. Kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari wa 3. Kitabu cha Yohana sura ya 17 ule mstari wa 3. Naomba tusome pamoja.
Kitabu cha Yohana sura ya 17 ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu inasema siri ya mafanikio. Mzee, uzima wa milele ndio huu, wakujue. Siri yetu ya mafanikio kama Wakristo, siri yetu ya mafanikio kama wakombolewa, siri yetu ya mafanikio kama wale tulioitwa ni kumjua Baba. Halo, halo. Siri yako na yangu ya mafanikio ambayo siku zote itaendelea kutupatia matumaini, itaendelea kutupatia imani na ushindi pekee ni kumjua Yesu. Anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa sababu gani? Sikia leo, ukiwa na imani, ukiwa na imani, ukiwa na imani na ukaelewa yuko Mungu anayeishi kwa ajili yako, leo ukisikia msiba wowote, yumkini msiba wa magonjwa, yumkini msiba wa njaa, kuondokewa na wapendwa, kutengwa, hautashangaa, maana unamjua Yesu, na ukimjua Yesu anakuwa ndani yako, anakujaza matumaini. Haleluya! Ukimjua Yesu anakujaza ushindi. Ukimjua Yesu anakutia nguvu na hatimaye anakupatia kushinda zaidi ya kushinda. Siri ya mafanikio ya kiroho ni kumjua Yesu. Dada na kaka unayenisikiliza, dada na kaka unayenitazama, siri ya mafanikio ni kumjua Yesu. Unamjua kwa namna gani? Kupitia neno lake, kusikia habari zake na kuingia katika utendaji na kujenga imani kwake. Imani unajengaje? Imani utaijenga kwa kusadikisha mambo yako ya kiroho, kwa kulisoma neno na kulitafakari, na baadaye unaingia kwenye utendaji na kumwachia yote yeye anafanya, kwa sababu ukisha kumjua aliahidi atakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Elisha anakufa kifo cha ushujaa, licha yupo katika maumivu makali, bado anasema nataka kumjua Yesu. Kitabu cha Ujumbe kwa Vijana kimesema jambo moja ambalo natamani tushare katika ibada ya maombi siku ya leo. Marafiki zangu mliokuja mahali hapa, tamani tu nisome ujumbe mmoja hapa ili kisha tutafakari kwa pamoja jioni ya leo kabla hatujaondoka, ya kwamba kwa nini dhoruba zinapokuja kuna nyakati tumejikuta tukikata tamaa. Maombi ndiyo siri ya uweza wa kiroho. Maombi ni pumzi ya roho. Utaenda kusoma katika ule ukurasa wa 249 hadi wa 250. Message to the young people, ujumbe kwa vijana. Sikiliza. Maombi ndiyo siri ya nguvu ya kiroho, haiwezi kubadilishwa na nia nyingine iwayo yote ya neema. Na kupitia maombi ya afya ya kiroho ya mhusika huhifadhiwa. Maombi hukutanisha moyo na visima vya uzima na kuimarisha kila mshipa wa msuli wa uzoefu wa kidini. Uzembe katika maombi au kushiriki maombi kwa nadra hapa na pale tunapojisikia huvunja uhusiano wako na nguvu yako na nani? Na Mungu. Nguvu zako za kiroho hudhoofu, uzoefu wa kiroho hukosa afya na nguvu. Habari za Yesu pekee, kitendo na hoja si kumjua tu. Kitendo na hoja ni kudumu kuyaishi Mungu aliyoelekeza. Hakuna yeyote atakayeweza kumudu maisha na matembezi ya Kikristo kama hujawa na ibada halisi ya maombi. Hakuna yeyote atakayeweza kushinda pambano na kupata mafanikio ya kiroho kama bado hajakubali kuyatoa maisha yake, hajakubali kutoa muda wake wa kutosha kunyenyekea katika ibada ya maombi na kunyenyekeza moyo wake na maisha yake yote kuyatoa kwa Bwana, kisha na kusema nataka nimjue Yesu, nimpatie maisha yangu. Waliokubali kutoa maisha yao wakampa Yesu nafasi ya kwanza, nao wakatamani kumjua yeye na kulijua pendo lake. Yesu Kristo aliingia ndani yao, Akabadilisha maisha yao, na hatimaye kila changamoto iliyokuja mbele yao, kila jaribu iliyokuja mbele yao, walimwachia Bwana na yeye alishinda kwa ajili yao. Nikupendekezee jioni ya leo, kwa nini usitafute kumjua Bwana? Wakati unapodharauliwa, wakati unapotengwa, wakati unaposalitiwa, wakati unapokataliwa, wakati ukiwa katika kitanda chako ukiumwa, ukiwa umepoteza matumaini, ukiwa katika hali ya mashaka, kwa nini usitafute kumjua Yesu? Maana kutafuta kumjua Yesu pekee ndiko kuliko siri yetu ya mafanikio ya kiroho na kimwili. Mimi nataka kumjua Yesu, kisha anipatie mafanikio ya kiroho na kimwili. Kama ni ombi lako mpenzi mtazamaji, kama ni ombi lako mpenzi msikilizaji, kupitia OmbaMungu TV, Mfariji TV, Utakaso TV, kwa nini usifanye maamuzi ya kusema mafanikio pekee nitayapata kwa Yesu na kwa kujitoa katika ibada halisi, nikimwabudu Mungu katika roho na kweli? Unaweza ukasimama mahala ulipo kama ni ombi lako, simama mahali ulipo na Bwana afanye kitu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, jioni ya leo jina lako lipewe sifa. Jioni ya leo jina lako liinuliwe. Kwa ibada ya maombi ya dhati pekee, kwa ibada ya maombi ya dhati pekee na kutafuta kukujua wewe, tutashinda kila aina ya jaribu lililoko mbele yetu. Tunaomba Roho yule aliyewaongoza wazee wa imani, Roho aliyezungumza na mitume na manabii, ndiye Roho atanayenena kwetu leo. Atuongoze katika pendo lako, tukishika sheria zako na amri zako na kutenda yaliyo mapenzi yako, na hatimaye tukujue wewe na tuongoze katika kweli yote, kuwafanya wengine kwa wanafunzi wako. Tupatie ushindi na mafanikio yote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini ni katika Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.